Taarifa zaidi ni kutoka kwa nchi ya Ibrahim Traore ambayo ni Burkina Faso kwa kaka yetu Stephane Aziz Ki, na taarifa kubwa ni kuhusiana pia na makubaliano na mkataba ambao Rais Ibrahim Traore ameingia na nchi na kampuni inayotoka Japan. Sasa nikufahamishe moja kati ya makubaliano ambayo Rais Ibrahim Traore ameweza kuingia na nchi ya Japan ni kwamba wanasayansi bwana wa nchini Japani wamefanya ugunduzi wa kushangaza sana. Mwanga wa bluu unaweza kudhoofisha au hata kufuta kabisa kumbukumbu fulani kwenye ubongo, na inaelekezwa hivi. Kwa maelekezo ni kwamba mwanga huo moja kwa moja kwenye nyuzi maalum za ubongo, yani spines, zinazohifadhi kumbukumbu. Seli hizo huanza kudhoofika na kushindwa kufanya kazi kama kawaida. Na cha kuvutia ni kwamba kwenye hili ambalo wameweza kukubaliana na ni mkataba ambao Rais Ibrahim Traore hatujajua ameingia kwenye makubaliano na nchi ya Japan kwa lengo gani, na aidha kwenye hili hatujajua pia dhumuni lake ni nini la kuweza kukubaliana pia na nchi ya Japan kwenye mashine, lakini pia na ugunduzi huu wa wanasayansi kutokea Japani kuhusu mwanga ambao unaweza ukafuta kumbukumbu husika. Yani issue ambayo ilikuwa inavutia ni kwamba ukilenga asilimia 10 mpaka 20 pekee ya seli zilizo karibu, nguvu yake inatosha kufuta seli nzima ya kumbukumbu, yani ambayo inahusika, yani seti pia nzima yote ambayo ilikuwa inahifadhi pia kumbukumbu inaweza ikafutika. Na unaambiwa utafiti huu unafungua ukurasa mpya wa matumaini, yani siku moja huenda ikawa inawezekana kufuta kumbukumbu mbaya au za kuumiza kwa usahihi wa hali ya juu, kana kwamba ni upasuaji wa leza kwenye akili ya binadamu. Na hili jambo ambalo Rais Ibrahim Traore ameweza kuwa kwenye makubaliano na kuwa kwenye mazungumzo na nchi ya Japani, kwanza hatujajua kwamba je, ameingia mkataba na kuingia kwenye makubaliano ya kutumia mfumo huo kwenye nchi yake husika, ama pia amekuwa akisapoti pia harakati za wanasayansi hawa kutokea nchi ya Japan. Na nafikiri hakuna ubaya na hakuna ugomvi, na sidhani pia kama kuna ubaya wote ambao unaweza ukaishangaza pia dunia na ukaishangaza pia kwa baadhi ya watu kutokea kwenye bara la Afrika kuona kwamba labda Rais Ibrahim Traore anachotaka kukifanya au anachotaka kuingia huenda kikawa kinaleta hasara kwenye nchi yake. Sasa sina la ziada, ila tukutane kwenye upande wa comment kwenye hili linaloendelea. Unahisi liko sahihi ama haliko sahihi?